Mkurugenzi wa kituo hiki cha Matumaini alifanikiwa kumshawishi mkurugenzi wangu wa jiji la Dar es Salaam na akaona ni sawa sasa niweze kuja hapa.
He will tell the director of the city that I should come here.
Nakushukuru sana na nakupongeza sana bwana mdogo Thomas, na bahati nzuri wakati nikiwa hapa nikamwona mama yetu ambaye ametulea pamoja dada yetu Esther pamoja na wale wote wanaonifahamu.
Thank you. When I saw my
Namuona ndugu yangu Madoki mzee wetu na wengine wengi wanaonifahamu.
pastors and some of the people who I know.
Naelewa kwamba si kazi nyepesi leo bibi ya kusimama mbele yenu, lakini ni mapenzi ya Mungu tu ambayo amefanya bibi yangu hata leo napata kibali cha kusimama hapa na kusema mawili matatu.
I know it's for me to stand before I'm here today so that I can speak words,
Si kazi nyepesi, lakini yote ni mapenzi ya Mungu.
but that's because of God's will.
Na leo niko hapa kwa tukio moja tu la mahafali ya watoto wa darasa la saba ambao wanakwenda kumaliza shule na kwenda kujiunga tena na elimu nyingine ya sekondari.
I know I'm here to attend the graduation ceremony for this they are going to graduate primary school and join secondary school.
Shule hii ya Matumaini ina historia ndefu sana.
This school has a long
Sasa ina miaka 48 kama si 49, karibu inakimbilia miaka 50.
now it's almost 40 years,
Huo ni umri wa mtu mzima, tena mzee kabisa.
close to 50 years of adult person.
Nimeambiwa kwamba wakati shule hii inaanza, ilianza na watoto wasiopungua 23 kama sijakosea, na leo watoto hao wako 210.
It started with 25 children, but now they are almost
Kazi mnayoifanya ni kazi ambayo tulistahili serikali kuifanya, lakini ndugu zetu Jeshi la Wokovu mmekuwa mkifanya kazi hii kwa niaba yetu.
the work that the government should do, Salvation Army, you have been doing of us.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Naelewa kwamba mnatumia nguvu na akili nyingi, lakini mnatumia resources, mnatumia rasilimali nyingi kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa Kitanzania, watoto ambao baadaye wanakuja kuzalisha kuwa nguvu kazi ya taifa letu.
You are using your your resources children. In the future, they will contribute.
Ninajua tangu mwaka 69 huo mpaka leo kuna wataalamu wengi wametoka kwenye shule hii ya Matumaini, na tunaendelea kutengeneza watu wengi kutoka katika shule hii.
Since 1969 a number of experts and we continue to make new experts.
Takumbuka ndugu zangu wa Tanzania wote ambao mnaniona, ni kwamba walemavu ni watu ambao walionekana hawafai, watu ambaye wameonekana kwamba katika jamii hawana nafasi, lakini kanisa hili la Jeshi la Wokovu limekuwa ni sehemu ya kuweza kuwakirimu watoto wao na kuwatengenezea future ya maisha yao.
And you know, many people who are where the persons who were despised, but the Church of Salvation Army helping them and making their future.
Hakuna namna nyingine zaidi ya kuwapongeza.
No,
Ninajua, nimeona watu wenye ulemavu wengi wakiwa kwenye mawizara, wakiwa kwenye shule zetu, wakiwa walimu, wakiwa katika halmashauri zetu, lakini wengi walitengenezwa katika shule hii ya Matumaini.
Salvation Army. I have seen many people in ministry, some are teachers, some, but most of them were made from this school.
Mimi ninawapongezeni sana.
So I congratulate
Sife moyo, muendelee kufanya kazi, muendelee kusaidia taifa letu.
you. Continue to continue to help.
Nimeona watoto wanaokwenda kumaliza darasa la saba, hawa wanaomaliza, wengine nimesikia wanatoka Tanga, wengine wanatoka Mbeya, wengine wanatoka Tabora, wengine wanatoka hapa Dar es Salaam, na wengine nimesikia wametoka Iringa.
The children who are graduating, some are coming from some from Tabora, some from Dar es Salaam, others from
Shule hii inaonekana haina ubaguzi. Nimesikia wengine wanaitwa Aziza, wengine wanaitwa, kwa hiyo hatuna ubaguzi hapa. Nimeona hawana ubaguzi.
security.
Hongereni sana.
So congratulations.
Ingewezekana nyie kwa sababu ni Wakristo, huenda mngependelea mkasema kwamba mtawachukua watoto wa Kikristo tu, lakini kazi hiyo hamuifanyi.
Because you are Christian religion, you take only Christian, but you are not doing
Mnafanya kazi ya kutetea taifa letu, mnawaleta watu wote bila kujali dini zao.
but you are working to help the nation and you are taking all children together.
Nawapongezeni sana.
So congratulations.
Endeleeni kufanya kazi hii kwa sababu kazi mnaifanya haina tofauti sana na serikali, kwa sababu mnafanya kwa ajili ya kesho yetu na kizazi kinachokuja.
Continue to do that. The work you are doing the government, and you are doing for our future generation.
Hongereni sana. Niwaombe sana wazazi ambao mmepata nafasi ya kuleta watoto wenu hapa.
I request who
Ninaelewa nafasi hii ni adhimu.
chance of bringing your children here. I know this chance is rich.
Tanzania sasa hivi tunakaribia kuwa na watu 10% ya walemavu.
Almost 10% are people with disability in this country.
10% ni watu wasiopungua watu karibu milioni 4.500 kwenda milioni 5.
Almost 4 million
Hao wote ni walemavu.
people with disabilities.
Serikali kama serikali, huu ni mzigo mkubwa sana.
For the government, this is a huge
Kwa hiyo tunapoona taasisi mbalimbali kama Jeshi la Wokovu mnajitolea na kuendelea kutoa elimu kwa watoto wa Kitanzania.
when we see institution like
Leo tuna haja ya kuwapongeza sana. Hongereni sana ndugu zangu Jeshi la Wokovu. Mnaweza kuwa msielewe, lakini sasa wale ambao watoto wao wamesoma hapa, wale ambao watoto wao wako hapa, lazima mjione wazazi mna bahati kubwa. Nyie mnajua kwamba kuna watoto wako nyumbani, watoto walemavu hawana nafasi, hawajapata fursa ya kuja kusoma katika shule nzuri kama hii. Kuna watoto wengine wanashinda kwenda shuleni, wanajiburuza, hawana namna yoyote. Na wazazi nyie ambao mmepata nafasi ya kuleta watoto wenu hapa, mjione mna bahati kubwa sana. Najua siku za nyuma watoto walemavu walikuwa wanafichwa ndani ya nyumba, hawapati nafasi ya kwenda kusoma kama ambavyo watoto wenu wamekuja hapa. Kwa hiyo mjione nyie wazazi, Mwenyezi Mungu amewapendelea sana. Lakini kubwa ni zaidi ya wale watoto ambao Mwenyezi Mungu amewazawadia nafasi hii ya kuja kusoma hapa. Mmesoma, lakini zaidi kituo hiki cha Matumaini kimeenda mbali zaidi. Nilikuwa naonyesha hapa na mkurugenzi, kuna watoto wengine walikuja hapa na
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli, pesa ni M-Pesa.
Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM.